Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwenye mipango mikakati ya kuzuia vitendo vya kihalifu inafanya msako mkali wa kata kwa kata, lakini mtaa kwa mtaa. Lengo ni kuzuia vitendo vya kihalifu katika maeneo hayo, lakini pia kuwakamata watu wote ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya kihalifu ambavyo ni kero kwa wananchi, kukusanya ushahidi wa kutosha ili mifumo ya kisheria ifanye kazi na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanaokamatwa kwenye maeneo ya kata zetu zote, kwenye wilaya zote katika mkoa wa Mwanza wanafikishwa mahakamani. Kufuatia msako huo mkali ambao nasisitiza unaongozwa na taarifa za kiintelijensia ya jinai ili kuhakikisha hatukosei mtu, lakini pia hatuingii katika malalamiko, lakini tatu, kuhakikisha tunapata sapoti ya wananchi kwenye ushahidi. Katika msako huu ambao kimsingi unaongozwa na taarifa za intelijensia ya jinai, wamekamatwa wahalifu sugu 17 ambao wamekuwa wakijihusisha na makosa mbalimbali ya kijinai, ambao wamefanya vitendo vya mauaji kwenye familia, lakini pia ukatili wa kijinsia yakiwemo makosa ya kubaka na unyanyasaji, na baadhi ya watuhumiwa wa makosa kama ya mauaji kwenye maeneo ya familia ambapo kunakuwa na migogoro ya ardhi au watu wanataka kuwania mali kwa maana ya kurithi. Wapo watuhumiwa wanaojihusisha na makosa ya ubakaji ambao ni kero kwenye jamii. Wote hawa wamekamatwa. Vitu mbalimbali vilivyokamatwa ni pamoja na gari namba T 1121 DHE aina ya Toyota Harrier ambalo lilikuwa na chassis namba za usajili nyingine ambalo linadaiwa kuibwa, nalo limekamatwa. Lakini zipo pikipiki 6 ambazo vijana wa bodaboda waliibiwa, nazo zimekamatwa. Flat screen, subwoofer na simu za mkononi 51 ambazo zimeibwa kwa watu mbalimbali, nazo zimekamatwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linaendelea kuwashukuru wananchi wa kata mbalimbali, maana mfumo wetu sasa hivi wa utendaji ni kwenye kata na kwenye mitaa ambapo kuna watu. Tunawashukuru sana wananchi ambao wamekuwa hawatoi nafasi ya uvumilivu kwa wahalifu bila kujali ni mtoto wa nani au ni kijana wa nani au anajishughulisha na nini au ni ndugu wa nani. Jeshi la Polisi linasema tutazingatia misingi ya kikatiba ya usawa mbele ya sheria. Watu wote wanaojihusisha na vitendo hivi vya kihalifu wataingia katika mfumo wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.